Tuko na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla. Mheshimiwa Makalla, kwanza hapa nimefika tu, kitu cha kwanza ambacho tumepambana nacho hapa moja kwa moja nikakutana na kijitabu kidogo sana kimeandikwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mkakati wa Usafi na Uhifadhi wa Mazingira Mkoa wa Dar es Salaam. Mtazamaji, kijitabu chenyewe ndio hiki hapa, kama unaweza kukitazama, ambacho tumekikuta hapa nyumbani kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla. Pengine atatufahamisha, je, Pendezesha Dar es Salaam na yenyewe iko katika kitabu hiki au kitabu hiki kinabeba dhima gani hasa? Karibu sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Asante sana, ni washukuru sana Clouds kwa kufika hapa nyumbani na mmenipa heshima kubwa kwa sababu ilikuwa niwafuate, na niseme tu kwamba jana ilikuwa siku rasmi ya kuzindua huu mpango wa usafi wa uhifadhi wa mazingira mkoa wa Dar es Salaam. Kijitabu hiki ni mwongozo. Hakuna jambo lolote utalifanya bila mwongozo, bila mkakati. Kwa hiyo kitabu hiki kinaeleza namna gani tunataka kuifanya Dar es Salaam kuwa safi. Kwa hiyo jana tumezindua kitabu hiki, mwongozo huu, na niwashukuru sana wadau wote ambao wameunga mkono kampeni hii ya usafi katika mkoa wa Dar es Salaam. Tulikuwa na makundi maalum kwa uwakilishi, wenye viti wote wa mitaa, watendaji wote wa mitaa, watendaji wote wa kata, tarafa, tulikuwa na wakurugenzi, tulikuwa na wabunge, tulikuwa na waheshimiwa madiwani, mamea, tulikuwa na viongozi wa dini, tulikuwa na wasanii, tulikuwa na vikundi vya kufanya usafi katika mkoa wa Dar es Salaam, tulikuwa na wazee wa mkoa wa Dar es Salaam, na zaidi tulikuwa na Chama cha Mapinduzi ambao wao wenye ilani. Kwa hiyo tulikuwa na mkutano mkubwa, uzinduzi mkubwa, na vishukuru vyombo vya habari vyote ikiwemo Clouds ambao walirusha mubashara kabisa shughuli yetu ya jana, na leo tena mko hapa. Niwashukuru vyombo vyote vya habari na mitandao yote ya kijamii ambao wameibeba vizuri kampeni hii. Kwa hiyo jana kwa kweli tulikuwa na paka na wasanii ambao ni icon kabisa, akina Ali Kiba, akina Harmonize, vichekesho akina Steve Nyerere. Kwa hiyo ilipata mapokeo mazuri sana. Kwa hiyo kauli mbiu ya kampeni ya usafi katika mkoa wa Dar es Salaam ni safisha, pendezesha Dar es Salaam.
Tunaanza lini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kampeni rasmi?
Kampeni rasmi tunaanza tarehe 4 kwa kufanya usafi wa pamoja.
Ndio.
Kampeni hii inaelekeza kuwepo na usafi wa pamoja wa kila mwezi, mara moja kwa mwezi, usafi wa pamoja siku ya Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Lakini kampeni hii inahamasisha usafi unaanza na wewe. Manake huwezi kusubiri kila mwisho wa mwezi mazingira yako yakawa machafu. Kama mimi hapa, usafi unaanza na mimi, una wewe usafi uanze kwenye nyumba yako. Usafi wa kila siku, kuweka mazingira safi. Kuna maeneo ya public ndo tunaenda kuyafanya kwa pamoja. Katika mtaa wetu kama hapa, natoka nakutana na wenzangu hapa, tunafanya usafi wa pamoja. Lakini kufanya usafi wa kila siku ni mimi naanza na nyumba yangu. Na kwa wewe unayekaa huko nyumbani, hata ukisema tu usafi ni mimi na mita 5, maana yake umesafisha eneo lako na mita 5 kwa mfano umefika barabarani. Kwa hiyo eneo linakuwa safi. Kwa hiyo kwa nini tumekuja na kampeni endelevu? Kuna kampeni ziliwahi kufanyika na hazikufika mwisho. Kwa hiyo tumejifunza changamoto zilizokwamisha kampeni zilizopita. Moja ya changamoto ilikuwa ni ushirikishwaji wa wadau, na ndio maana umeona jana wadau mbalimbali muhimu sana. Unapomwacha mwenyekiti wa mtaa asijue kampeni hii, hutofanikiwa. Unapomwacha mtendaji wa mtaa, hutofanikiwa. Wanasiasa, viongozi wa dini, kila mtu hapa atakwenda msikitini au kanisani wakihubiri, Habari ya usafi. Tena jana nimejifunza wanasema kwamba usafi, shehe alituambia wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba hata ukipita tu ukaondoa takataka katika njia, vitu vichafu, unapata thawabu. Askofu wa Anglican alituambia kwamba hata Yesu alipokuta kuna biashara inafanyika kwenye hekalu alipindua meza kwa sababu hapakuwa sehemu sahihi. Kwa hiyo kumbe kufanya hata biashara kwenye maeneo ambayo hayaruhusiwi sio utaratibu. Kwa hiyo kila jambo lifanyike kwa wakati na katika eneo lake. Kwa hiyo mkusanyiko ule wote umebeba dhana nzima ya nini tunataka kwenda ukifanya. Lakini pia elimu ilikuwa inakosekana kwamba mtu mwambie usafi sio wa serikali. Maana usafi leo nikiwahamasisha nyie, mimi ni mkuu wa mkoa, lakini usafi unakusaidia we mwenyewe. Kuna magonjwa ya mlipuko. Kwa hiyo tukiwa maeneo safi basi itakuwa vizuri. Lakini kwa mkoa wetu, huu ni mkoa ndo uso wa nchi yetu, ndio lango la watalii kuingia na kutoka, wawekezaji, lakini pia ni kwamba hapa ndio kitovu cha shughuli za kiuchumi na biashara. Mkoa wa Dar es Salaam unachangia kwa kiasi kikubwa pato la taifa. Kwa hiyo maono yangu ni kuifanya Dar es Salaam kuwa na mandhari nzuri, kwa sababu mpango huu unakwenda katika kusafisha, kupanda miti, kujenga, kutengeneza bustani, kuwa na mandhari na vivutio vizuri. Hivi sasa tunataka kuanza mkakati kuanzia tarehe 27 wa kupaka vyuma vyote na minyororo yote ambayo ilianza, mengine mavyuma yametoka na nini, tunarejesha, tunapaka kama ilivyokuwa kupendezesha. Na ndio maana tunataka tarehe 4 kuelekea sherehe za uhuru miaka 60 tutapokea na viongozi wengi, itatusaidia sana mkoa wetu ukiwa umependeza. Hebu tujiulize, kama Mheshimiwa Rais asinge afanya uamuzi wa kusema wafanyabiashara wadogo wapangwe vizuri, sherehe za miaka 60 ya uhuru kwa ile iliyokuwepo airport, kulia kushoto vibanda, unapokea marais 30, 27 ngapi, tungeweka wapi aibu yetu? Leo mji uko vizuri, huoni kibanda. Na nitumie fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru wamachinga walioyaachia hayo maeneo, walioshirikiana na serikali kuweka mji vizuri. Sasa tunakwenda kufanya usafi. Kwa hiyo nimetoa maelekezo karibia 10 ambayo ni muhimu sana katika kufanikisha kampeni hii ya usafi.
Na labda pengine kufuatia mwongozo huu ambao kitabu hiki kinatuelekeza, ni tunaanza alphabetically au kwa namba jinsi ya kutekeleza kampeni hii, Mheshimiwa?
Katika mwongozo huu tumeanza kwa kuuzindua. Huu mpango unaeleza ni katika vile vitu vinaitwa do and don't.
Ndio.
Yaani unamguide mtu hata aliyeko kiongozi wa mtaa anajua kwamba mpango unasema nini. Kwa hiyo cha kwanza tumezindua, tarehe 4 tunafanya usafi wa pamoja. Sasa nimeelekeza ili kuwa na usafi endelevu kuna mambo ya msingi. La kwanza ni kwamba kila mwenyekiti wa mtaa, mtendaji na uongozi wowote, uwe taasisi za umma, udhibiti ufanyaji biashara holela, kwa sababu hicho ndio kilichokutukwamisha. Huwezi ukafanya usafi kama mtu kajenga kibanda juu ya mtaro, utatoaje uchafu kwenye mtaro? Huwezi kufanya usafi kwenye road reserve kama watu wamejenga vibanda. Huwezi kufanya usafi kwenye njia za wapita kwa miguu kama watu wameweka meza. Kwa hiyo vikwazo hivyo tumeviondoa. Sasa ili tusirudi huko na tushindwe kufanya usafi, la kwanza muhimu ni kudhibiti ufanyaji biashara holela. Na jana nilisema mamlaka zote kuanzia katika mtaa, taasisi za umma, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, jana tumeingia mkataba wa kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wale waliotoka katika maeneo matano hawarudi tena, waendelee kuboreshewa mazingira mazuri ya kufanya biashara huko, na wao wafike mahali. Zoezi tulilolifanya ni kubwa mno kuliko hili la kwanza kuvizia na kurudirudi kirejereja. Wabaki kule, wabadilike kwamba biashara sio katika maeneo hayo tu.
Kwa hiyo hilo la kwanza ndio tunataka kuanza nalo, kudhibiti biashara holela. Mamlaka zote, taasisi za umma, huwezi mtu akaja FM akaweka biashara pale akajenga kibanda, wewe unamwangalia, ni eneo lako CBE. Kwa hiyo sio swala kwamba paka serikali, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya aje, wewe dhibiti eneo lako. Kila taasisi ya umma idhibiti maeneo yake, lakini na halmashauri zenyewe zihakikishe maeneo hayo ambao wamachinga wamehama hawarudi tena. La pili, sheria. Mimi nimekaa Moshi, mji ni safi, ni wa mfano kwa sababu ya sheria. Sheria ndogo hapa zipo, sio kwamba hazipo, lakini hazitumiki. Kumekuwa na udhaifu katika kusimamia. Kwa hiyo sheria za kudhibiti biashara holela na utupaji taka ovyo kama hazipo, nimesema wazitunge, kwa sababu haiwezekani kama sheria haisemi mtu unakula muhindi kwenye kituo cha basi au umekula huko kwenye basi unatupa gunzi, au huko kwenye kituo hakuna, unaona kabisa hata dustbin unarusha gunzi. Wewe una foil paper umewekewa chips unakula huko kwenye daladala, unamaliza unatupa chini. Hapana. Kwa hiyo vitu kama hivi sheria lazima ziwepo. Lakini lingine, tutafute wakandarasi wa kufanya usafi pia ambao wana uwezo na vifaa. Kwa hiyo huko wanakofanya mambo ya tenda wanashindanisha, kweli wachague makampuni ambayo yana uwezo. Mathalani mimi leo watu wanaokuja kulalamika ofisini kwangu kwamba ni vibarua wa kampuni za usafi ni miaka 55 mpaka 60, ni wazee. Nauliza, nyie mnafanya kampuni ya usafi? Ndio unapata picha kwamba watu hawako serious. Kwa nini hawaajiri watu wenye uwezo wa kuweza kufanya usafi? Kwa hiyo mtu anaamua kutafuta watu ambao ni cheap labor na bado unawadhulumu. Kwa hiyo unaona kabisa kampuni zenyewe hizo haziko serious. Kwa hiyo nimeelekeza hivyo. Lakini pia nimeelekeza katika swala la usafi, majumba yetu, kuta zetu zimeathirika sana. Watu kupika, walikuwa wanapika makuta yote, nenda railway pale maeneo huko, watu walikuwa wanapika airport maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kumekuwa ule moshi umeathiri sana. Kwa hiyo tupige rangi. Na nimewataka pia katika watu ambao nyumba zao kwa kweli hazipendezi, zimechoka, ni National Housing. Na wenyewe tunapopendezesha Dar es Salaam, jamani, wapige. Kwa hiyo taasisi za umma na watu binafsi, maeneo yaliyoathirika, nyumba zimechakaa hizo kwenye uso kabisa wa mabarabara, kwa kweli tupige rangi. Hii mkakati wetu unaeleza kampeni ya usafi inajikita katika maeneo gani. La kwanza, kampeni ya usafi inakwenda kudhibiti ufanyaji biashara holela. La pili, inajikita kwenye usafishaji, kufanya usafi.
Safi.
La tatu, inaenda kwenye usafirishaji wa taka.
Wataka.
La nne, inaenda kwenye uteketezaji wa taka.
Wataka.
Na tano, inaenda kwenye uhamasishaji. Mambo matano:
Tano.
kudhibiti biashara holela, kusafisha, kusafirisha, kuteketeza na uhamasishaji.
Ole. Kusafirisha, kuteketeza.
Kwa hiyo katika usafirishaji tumegundua changamoto yake. Watu tunawataka kila mtaa kuwe na point ya kufanya kuweka takataka zitakapokuja kubebwa. Tunataka dustbin ziwe za kutosha, na ndio maana nitoe wito kwa wadau wowote. Jana pale kupitia wadau mbalimbali wameahidi dustbin zaidi ya 100. Lakini na dustbin zenyewe nimewambia ziwe kubwa kubwa, maana hizi ndogo mtu mwingine anachukua anaenda kufanyia kubebea maji nyumbani. Yaani kimewekwa stendi, mtu anabeba anaenda kulishia kuku, anaenda sijui kitu gani nyumbani. Kwa hiyo tunataka angalau anisaidie yale madustbin makubwa tuyafunge na mnyororo na kufuli yawepo pale. Kwa hiyo hizo la kutupia taka, lakini pale vile vizimba vya kwenye mtaa navyo wananchi umhamasisha wafanye usafi. Kwa nini takataka hazizolewi kwa wakati? Kwa hiyo tumegundua kwenye kitabu changu hichi kinaeleza uzalishaji wa takataka katika mkoa wa Dar es Salaam kwa siku ni tani 5,000.
Na katika tani 5,000 zinazopelekwa dampo ni 45% tu. Maana yake zinabaki tani 2,800 huko na kuendelea, zinabaki mtaani kila siku. Kwa hiyo unachokisema ni sahihi. Kwa hiyo mpango wetu sisi umeangalia hizo changamoto na tunataka kuwa na uhakika wa uzalishaji wa taka na usafirishwaji wa hizo taka, kwa sababu kuendelea kukaa nazo ni uchafu.
Sawa. Kweli.
Lakini pili, kuna changamoto ya dampo, kwa sababu kule tunaenda kwenye usafirishaji, kuna dampo moja tu ni mbali, yaani Temeke wapeleke Pugu Kinyamwezi, Ilala Pugu Kinyamwezi, Kinondoni Pugu Kinyamwezi, sijui wapi Pugu Kinyamwezi.
Pugu.
Kwa hiyo unakuta ni mbali, lakini dampo lenyewe nalo lina changamoto zake. Halijawa dampo lile la kisasa la teknolojia ya kisasa. Leo nenda madampo mengine yote kuna sorting ya takataka. Sisi pale chuma, mkate, boksi, godoro, sijui nini, mifupa, vyote vinakaa.
Godoro.
Wataalamu wanasema baadaye inatokea sui decomposition mule, halafu baadaye ndo ule moto sio kila mara unatokea moto, unatokea moto.
Zimu.
Kwa hiyo kuna haja ya hiyo mkakati wangu unaenda kuliangalia dampo lile. Unakuja pia na mkakati wa kuwa kwa nini kusiwe na madampo ya kila wilaya, lakini madampo ambayo ni ya kisasa. Kwa hiyo tunaelekea huko. Kwa hiyo mkakati huu tunataka takataka ziondoke kwa wakati na ziteketezwe vizuri. Kwa hiyo una kila kitu mkakati huu.
Sawa sawa.
Sawa.
Sawa, labda hapo kwenye issue ya ukusanyaji wa takataka, kwamba zinatoka takataka mtaani zinakwenda dampo. Vipi kuhusiana na takataka kuja kubeba takataka? Sijui kama unanielewa kwamba magari yale ya uchafu ambayo yanakuja kubeba uchafu, yani mabasi, magari yenyewe ni machafu. Hao ndugu zetu wenyewe ambao ndo wanatusaidia kwa ajili ya ukusanyaji wa hizo takataka, kutoa takataka zile kuingiza kwenye magari, hawana vitendea kazi. Ni hali inasikitisha kwelikweli. Namna gani ambapo ofisi yako pengine mkuu wa mkoa katika mkakati huu au mwongozo huu mtawasaidia hawa jamaa ambao kwa kweli afya zao ziko katika hali mbaya sana, kwamba takataka na wenyewe binafsi ukiwaangalia tu huwa tofautishi na takataka.
Wanachozoa na walivyo na wanapopakilia wote takataka.
Nimesema component za mkakati huu una maeneo hayo muhimu. Tumeuzindua, tunaanza usafi. Kuna swala la elimu, lakini pia kuendelea kukutana na wadau. Kwa mfano, nitakuwa na mkutano ya wakandarasi wote wa kufanya usafi, watuelewe, waelewe changamoto kwamba nyie mnaajiri watu wasiokuwa na uwezo, nyie mnawafanyisha kazi usafi watu hawana nani za kujikinga, watu wanabeba takataka. Kwa hiyo ni muhimu na ni lazima kuwatunza hao kwa afya zao. Kwa hiyo na wenyewe nitakutana nao kuwaeleza wajibu wao kama wasafirishaji pia wataka. Lakini manispaa zetu tumepata pia magari ya kubeba taka. Kabla ya mpango huu hamyaoni, yamekaa tu. Kwa hiyo ndio maana nakuja kuwastua hayo magari yaliyonunuliwa yanafanya kazi gani? Tusaidiane kuondosha takataka. Lakini ni kama vile unasikia umepata ajali, angalia ile gari ile inayokuja kukubeba. Ndio kama unavyosemea vile. Yaani ukipata ajali hiyo gari inayokuja ije kukusaidia kukupeleka kituo cha polisi ina hali gani?
Ni ajali.
Kwa vyovyote vile unakuta imechoka. Kwa hiyo na hili sio kwamba kwa sababu unabeba uchafu basi na gari yako hiyo ndio zimechoka. Maana umebeba ndio zile takataka unavyoona zinaangusha angushwa. Kuna unakuta tu takataka zinaangushwa kwa sababu gari yenyewe limechoka. Hilo na yenyewe la kuwekea takataka limechoka, linamong'onyoka, kwa hiyo matakataka yanaanguka. Au umetoka tu hapa, kama hapa kwangu hujafika hata nani Coco Beach, basi imewekwa kigingi, mtu kaingia chini anaitengeneza gari. Ilitakiwa hiyo imepiga si tipu ngapi, gari yenyewe limechoka. Ndio maana nikasema kuwepo na makampuni yenye uwezo na vifaa vya kufanya usafi na kufanya hizi shughuli.
Mama amefungua anga, tunasema mtani huko. Kwa nchi zilizoendelea takataka ni dili. Umeongea pale swala la sorting. Kwa maana Mnapewa makasha matatu kwa ajili ya biogas, mifupa mifupa, samaki, nini, vyakula vyakula, kuna sehemu yake. Alafu vyuma vyuma chakavu nini na nini, kuna sehemu yake. Alafu hizi makaratasi nini na nini. Hizi za wanyama nini na nini, naenda kutengenezea biogas. Hizi vyuma vyuma, vyuma chakavu. Alafu wananchi mnalipwa, yani familia inayojaza uchafu mwingi wa biogas. Kwa hiyo kuna wakati unafika familia itakuchukua uchafu mwingine sehemu nyingine, wanaojazilizia kwao kwa sababu kuna mkwanja.
Wanakwenda kuiba mpaka uchafu.
Wewe unaenda kuiba uchafu ili upate hela nyingi. Hakuna mpango wa nchi, maana tunaona Pugu inalemewa. Na Dar es Salaam inavyo expand hivi, Pugu sasa vitalemewa. Hakuna mpango wa hizi taka zikawa fursa baadaye mkuu wa mkoa ukambatana na Mheshimiwa Rais. Safari yetu kubwa sisi tutafuta namna gani takataka za Dar es Salaam zikaja kuwa dili. Hilo la kwanza. La pili, hizi sheria bylaws zinazotungwa zingewekwa incentive. Nikimkamata mtu aliyetupa hindi fine 50,000, 10% yangu au 15%, tutakamatana tu, kwa maana kwamba najua katika nikikamata 15 siku na 150,000 nitaacha kukamata watu. Sasa namna gani sheria zetu pia zinatuhamasisha na sisi wengine ambao hatuhusiki na ule uchafu, akisema mimi nahusika kwa sababu pale mwisho wa siku nitapata 15,000. 15 mara 10 150,000. Nianze ile la kwanza la uchafu fursa na ile la bylaws.
Mimi niseme tu kwamba yote mawili nimeyasikia, na hata jana kwenye uzinduzi tulikuwa na mtaalamu atakuja kuniona ofisini wa takataka kuwa fursa. Kwa hiyo najua kungekuwa na hiyo sorting, basi unajua kabisa kwamba hata viwanda basi baada ya watu kwenda kule kwanza kuhangaika kwenye yale matakataka kule Pugu Kinyamwezi kutafuta mavyuma, ana uwezo wa kuyapata huku huku ambako kwamba bwana, hii haya ni mavyuma, haya ni mifupa, haya ni nani takataka zinazoteketea kwa haraka. Kwa hiyo kuna mtaalamu ameniambia jana kwamba bwana anataka kuja kufanya presentation kwenye ofisi yangu kuhusu namna gani tunaweza hizi takataka zikawa fursa.
Fursa, okay.
Kwa hiyo mimi hilo nimelipokea na nashukuru umenikumbusha hapa kwamba tutalifanyia kazi. Na lingine ulikuwa umesema bylaws.
Bylaws.
Mimi nimekuwa Moshi. Hakuna kitu kinaendelea kuifanya Moshi iwe sehemu ya mfano ya usafi na ambayo haikuutumii nguvu kubwa sana. Awareness iko juu, sheria wanazijua, nini maana usafi wanajua, do and don't wanajua. Kwa hiyo walipoanza watu walivolunteer hivyo kwamba bwana, faini 60,000, 10,000 anachukua aliyefanikisha, kadhaa zinakwenda kwenye sehemu yake. Maana yake ni kwamba kabla hatujafika huko, ndio maana nimetoa maelekezo tujue sheria zipo, kuna udhaifu gani wa kuzitumia.
Zipo.
Na kabla, mimi nataka nikwambie jambo. Watu walitegemea zoezi la wamachinga haliwezekani kupangwa na kungetokea tatizo kubwa. Lakini nataka nikwambie hakuna jambo kubwa kama elimu, kama ushirikishwaji. Inafika watu wenyewe wana volunteer baada ya kuelewa. Ndio maana unakuta tu shughuli karibia yote ni ofisi yangu, ofisi ya wakuu wa wilaya, wameshirikiana na wamachinga katika kufanikisha hili zoezi. Mimi naamini sheria zile kila halmashauri ikatoka hadharani kwenye vyombo vya habari wakahamasisha, kuanzia leo ni marufuku mtu kutupa takataka ovyo, ni marufuku. Wakaeleza tu zile faini na nini na nini, hata kabla hujachukua hatua watu wanakuwa na uelewa.